Ya Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pendwa msikilizaji, ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya wakati huu, na tunaendelea na kipindi chetu cha Saa ya Wokovu ni Sasa. Saa ya Wokovu ni Sasa. Na kwa wale wanafunzi na wafuatiliaji wazuri, mnakumbuka vizuri pale tulikoishia. Tulikuwa tunaangalia jinsi ya kudumu katika uthabiti, jinsi ya kudumu katika uthabiti wa imani. Tuliangalia umuhimu wa kudumu katika uthabiti wa imani, na kipindi cha mwisho tulikuwa tunaangalia tufanyeje ili tuweze kudumu katika uthabiti wa imani. Na tuliangalia mambo matatu. Tuliangalia habari ya maombi, tuliangalia habari ya kusoma neno la Mungu kwa bidii, na kisha tukaangalia habari ya kutumika. Tumezungumza kwa upana ya kwamba ili tuweze kudumu katika uthabiti ni lazima tutafute kwa bidii kulisoma neno, kulitafakari na kuliishi. Na tukaongea sehemu ya maombi katika kudumu katika uthabiti wa maombi wa imani, na kisha tukaangalia jinsi ambavyo kila mtu ambaye anataka kukomaa katika imani anapaswa kufanya huduma ya wito, kufanya kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Na nikasema katika Biblia, katika ile huduma tano, kuna huduma ya masaidiano. Huduma ya masaidiano ni huduma ambayo mtu yeyote anaweza akafanya katika nyumba ya Mungu. Huduma ya masaidiano ni kile ambacho Mungu anakusukuma kukifanya katika nyumba ya Mungu. Hiyo ndio huduma yako, huo ndio mwito wako, na hapo ndipo mahali ambapo unatakiwa kuanzia. Na nikaeleza jinsi ambavyo watu wanafikiri juu ya zile huduma kubwa kubwa, lakini kuna mambo madogo madogo ambayo yasipofanyika unaona kwamba huduma haiendi. Unaweza ukaja ukaingia na mtu akakuta kiti ni kichafu akapangusa cha kwake akakaa. Lakini wewe kama ndani yako una hiyo huduma ya masaidiano na Roho Mtakatifu anasema ndani yako, hutafuta kiti chako. Utawahi, utahakikisha umefuta vumbi viti vyote na kila anayekuja atakaa mahali pasafi. Lakini pia kama una huduma ndani yako hauwezi kukaa kama unaona kanisa ni chafu. Ina maana ya kwamba ukikuta ni chafu Jumapili hii, Jumapili ijayo utawahi uhakikishe ya kwamba umedeki, kanisa ni safi na utasikia amani kwa sababu Mungu ameweka hicho kitu ndani yako. Kwa hiyo unatakiwa utumike. Utumishi unakukomaza katika imani. Lakini leo ninataka niongelee kitu cha muhimu sana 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 ambazo ninaweza nikasema ni nguzo ya mambo yote tuliyotangulia kujifunza. Na hii nimeita nguvu ya kiungu, nguvu ya kiungu, nguvu ya kiungu. Hii si nyingine, ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Yesu Kristo alipokuwa anaondoka hapa duniani, sawasawa na Matendo sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5, aliwaagiza wanafunzi wake na akawapa agizo. Naomba tusome. Aliwaagiza, aliwaamuru wanafunzi wake na akawapa agizo. Matendo sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5.
Matendo sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5, neno la Mungu linasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mliisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatizwa kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Aliwaagiza wakae ndani, wakae Yerusalemu. Aliwaagiza wasitoke nje. Kwa nini? Alijua ya kwamba huko nje hawawezi kufanya chochote bila kuwa na hiyo nguvu ya kiungu, bila kuwa na huyo Roho Mtakatifu, bila kupokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jambo ambalo aliwaagiza waombe.
Aliwaagiza waombe mpaka siku hiyo ambayo Yesu mwenyewe aliamua kushuka na kuwabatiza katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wanafunzi hawakuacha kuomba tangu Yesu alipopaa kwenda mbinguni, hawakuacha kuomba, hawakutoka nje, waliendelea na maombi mpaka walipopokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Kila mtu anapotubu na kumwamini Yesu kulingana na agizo kuu, Marko sura ya 16 mstari wa 15 mpaka wa 18. Kila mtu anapomwamini Yesu, kuna agizo kuu ambalo mara nyingi nimesema linamhusu kila mtu aliyeokoka. Tusome
Marko
16 mstari wa 15 mpaka wa 18.
16 mstari wa 15 mpaka wa 18. Neno la Mungu linasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Unaona, Yesu alipokuwa anaondoka duniani alitoa agizo ya kwamba twende ulimwenguni pote tukahubiri Injili kwa kila kiumbe. Akasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo mtu akisha amini, hatua ya pili inayofuata ni kubatizwa, na ndipo aitwe mtu aliyeokoka. Mtu aliyeokoka. Maneno haya nimeyasema sana, lakini nataka kuonyesha maagizo aliyoacha Yesu. Ukisha amini, ukabatizwa, ukawa umeokoka, unatakiwa ukahubiri Injili kwa kila kiumbe, unatakiwa utoe pepo, unatakiwa uweke mikono juu ya wagonjwa ili wapate afya, unatakiwa unene kwa lugha, unatakiwa ishara zote na miujiza ifuatane na huduma utakayokuwa ukiifanya. Sasa ili haya yote yaweze kutendeka, ndipo hapo nikasema tunahitaji nguvu ya kiungu. Waliambiwa wasitoke Yerusalemu mpaka watakapovikwa nguvu. Na hiyo nguvu ndio itakayowawezesha kuishi maisha matakatifu. Huwezi ukaamini Biblia unaposoma habari ya Petro aliyempenda Yesu, aliyekaa na Yesu, alafu unashangaa anasema uongo. Anaulizwa hata huyu, hata ongea yake inaonyesha kabisa ya kwamba yeye ni mwanafunzi wa huyu mtu. Anasema hapana, simjui kamwe. Alimkana Yesu mara tatu na alisema uongo mara tatu. Hii ina maana ya kwamba bila kuwa na hii nguvu ya kiungu utakuwa umeokoka na unaendelea kusema uongo. Utakuwa umeokoka na bado utaendelea na maisha ya uzinzi. Utakuwa umeokoka na bado utakuwa si mkweli. Utakuwa umeokoka na bado hutendi haki. Utakuwa umeokoka lakini hauishi maisha matakatifu. Na ndio maana Yesu aliwaambia msitoke, kaeni humo muendelee na maombi mpaka mtakapowezeshwa, mtakapopata hii nguvu ambayo itawawezesha kusoma neno la Mungu na kulielewa na kuliishi, ambayo itawawezesha kuomba maombi ya kina, maombi ambayo yanaweza kuugusa moyo wa Mungu. Hii nguvu ambayo itawawezesha kuishi maisha matakatifu, na hii nguvu itakayowawezesha kuwa mashahidi wa Yesu Kristo. Tusome hiyo Matendo 1 mstari wa 8.
Matendo 1 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Watakuwa mashahidi, watakuwa na uwezo wa kumwambia mtu mwingine habari za Yesu. Aibu itaondoka, woga utaondoka, nguvu italeta ujasiri.
Italeta ujasiri wa kumwambia mtu nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimeiaga dunia pamoja na anasa zake zote. Utakuwa na ujasiri wa kumwambia girlfriend wako, kuanzia leo hayo maisha mimi simo. Nimemchagua Yesu na yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hiyo unaona ya kwamba hii nguvu ya kiungu ni ufunguo wa mambo yote ya kiungu ambayo tunahitaji kuyafanya katika ulimwengu huu. Hakuna jinsi tunaweza kuomba bila kuwa na hii nguvu. Hii nguvu inatupa uwezo wa kuomba. Warumi 8:26 na 27. Ni nguvu inayotuwezesha kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Warumi 8 mstari wa 26 na wa 27.
Rumi 8 mstari wa 26 na 27, neno la Mungu linasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Hii nguvu inatuwezesha kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hii nguvu inatuwezesha tuombeje tupate kugusa moyo wa Mungu. Hii nguvu inatuwezesha kuomba sawasawa na hitaji tulilonalo kwa wakati huo. Lakini Mungu anasema nasi kupitia maombi, Mungu anasema nasi kupitia neno lake, Mungu anasema nasi hata wakati mwingine tunapokuwa na utulivu, lakini katika Roho Mtakatifu. Biblia inasema neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu la choma. Neno la Mungu li hai. Neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuwili. Hili neno linakuwa na nguvu linaposemwa na linaposomwa likatafakariwa na tukalitamka katika nguvu ya kiungu, katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu hii inatupa ujasiri. Na ndiyo maana mitume waliishi katika maombi, walikaa katika maombi mpaka walipopokea hii nguvu. Na Biblia inasema siku ile Petro alisimama akawa shahidi, akaeleza habari za Bwana Yesu na akaeleza maana ya hiyo nguvu, na watu 3,000 waliokoka wakamgeukia Mungu. Huyu ni Petro ambaye alikuwa mwoga, huyu ni Petro ambaye alimkana Yesu mara tatu, lakini baada ya kupokea hii nguvu ya Roho Mtakatifu, ghafla akageuka kuwa mwinjilisti wa kimataifa, na watu wakachomwa mioyo yao kwa lile neno na wakamgeukia Mungu, wakabatizwa na wakajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Jambo la msingi, nguvu hii haiji yenyewe. Hakuna jinsi unaweza ukakaa ukawa umerelax hiyo nguvu ikakujia yenyewe. Lazima uombe, lazima uitamani, uwe na kiu ya kuipokea hiyo nguvu. Mitume waliingia kwenye mkutano wa maombi wakiwa wamejifungia Yerusalemu. Kadhalika nguvu hii inatuwezesha kuishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu. Na Biblia inasema ghafla walipokuwa wanaendelea na maombi, nguvu hii ilishuka juu ya kila mmoja. Nguvu hii ilishuka juu ya kila mmoja. Matendo 2 mstari wa kwanza.
Matendo 2
Mstari wa kwanza, hebu twende mpaka hapo mbele mbele kidogo.
mstari wa kwanza na kuendelea. Hapa neno la Mungu linasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Mpaka hapo.
Amen.
Nimesema nguvu hii inatuwezesha kuishi maisha matakatifu, maisha yenye kumpendeza Mungu. Lakini pia inatuwezesha kuzishika amri za Mungu. Huyu Roho Mtakatifu, yeye ni kiongozi, yeye ni msaidizi, yeye ni mwalimu. Biblia inasema katika Yohana 14 mstari wa 25, atatufundisha yote. Yeye ni mwalimu, atatufundisha. Lakini katika Yohana 16 mstari wa 13 mpaka 15, tusome Yohana 16 mstari wa 13 mpaka wa 15.
Yohana 16 mstari wa 13 mpaka 15, neno la Mungu linasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanikuza mimi, kwa kuwa
Atanitukuza.
Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote alionayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari.
Huyu Roho ni mwalimu, ni kiongozi, lakini anasema atawatia katika kweli yote. Ili tusiwe waongo, tunahitaji hii nguvu ya kiungu. Ina maana ya kwamba huyu Roho ndiye anayetuambia hapana, ili usiseme hii ni uongo, sema kweli. Lakini yeye ni mwalimu, yeye atatufundisha neno, na hata katika lile neno tunalohubiriwa atatukumbusha ili tusilisahau. Na mambo yote yatokayo kwa Mungu atatupasha habari. Lakini pia anasema yeye Roho atamtukuza Baba. Huyu ndiye atakayetuwezesha sisi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tunamjua Mungu kwa sehemu, tunamjua Mungu kwa kiasi fulani, lakini huyu anamjua Mungu sawasawa kwa sababu yeye ni nafsi ya tatu ya Mungu. Na yeye ni Mungu, na yeye ndiye anayeweza kumtukuza Mungu, na yeye ndiye anayeweza kumwabudu Mungu.
Amen.
Biblia inasema Mungu ni roho, na wamwabuduo halisi imewapasa kumwabudu katika roho na katika kweli. Pasipo kuingia katika roho hakuna jinsi tunaweza kumwabudu Mungu. Na Roho Mtakatifu ndiyo kweli. Ina maana ya kwamba kama Roho Mtakatifu haishi ndani yetu, hayamiliki maisha yetu, tutakuwa tukisimama katika sifa, tutamwambia Mungu uongo. Na pia hatutamwabudu Mungu katika roho. Na hapo uwepo wa Mungu kwetu itakuwa ni hadisi, tutayaona kwa watu wengine. Kwa hiyo hii nguvu ya kiungu hii ndiyo inayotuwezesha sisi kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Kitu cha muhimu ninachotaka kusema ni ya kwamba hii nguvu ya kiungu sio ya siku moja. Sio ya siku moja. Tunapaswa kuichochea. Inatakiwa iwe ya kudumu, ikue, iende viwango vya juu, idhihirike katika maisha ya mwamini, idhihirike katika maisha ya mtu aliyeokoka. Siku moja nilikuwa naongea na rafiki yangu, naye rafiki yangu mmoja anaitwa Carola. Nikamuuliza, Carola, hebu niambie, mara ya mwisho uliimba kwa lugha lini? Akaniambia, bibi, huwa naimba lakini mara moja moja. Nikamwambia, hebu niambie, hapo chuoni kuna mahali unaweza ukakaa mwenyewe? Akaniambia, ya, ninaweza nikatoka kule nje, kuna miti miti, kuna nini, ninaweza kupata utulivu. Nikamwambia, hebu jaribu kufanya mazoezi. Ukitoka huko nje, hebu abudu, imba kabisa, imba mpaka uzame. Ukishazama jiachilie. Alafu utaona unapoendelea kuimba itakuja lugha.
Ikija imba. Imba mpaka upate tafsiri ya ile lugha. Maneno utakuwa unaendelea kuimba, utapata tafsiri ya ile lugha, na unaweza ukajikuta hata unaandika nyimbo 1, 2, 3. Akaniambia sawa bibi. Nikakaa siku nyingine akanipigia, nikamwambia ehe, hebu niambie unaendeleaje? Akaniambia yani siku hiyo niliabudu, nikajikuta ninaabudu katika lugha. Nikaimba katika lugha, nikapata wimbo na nimeuandika. Ninataka kusema nini? Hii habari ya kunena kwa lugha sio kitu cha siku moja, lakini ukishajazwa Roho Mtakatifu inatakiwa kiwe kitu cha maisha. Maisha yako sio ile tulikuwa tunaambiwa Jumapili. Mpaka ukija Jumapili watu wakianza kuabudu ndio na wewe uchochewe, ndio unaanza ta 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 ta, ndio Roho Mtakatifu. Hapana. Unatakiwa ujichochee mwenyewe. Uwe na maisha ya kuabudu, uwe na maisha ya maombi yanayoombwa kwa lugha, uwe na maisha ya kutamani kunena kwa lugha kila wakati, uwe na maisha ya kumwabudu Mungu katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio kitu cha siku moja, ni maisha. Kunena kwa lugha ni ishara tu ya kwamba umepokea Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu ni ile nguvu ya kiungu inayoachiliwa ndani yako ya kukuwezesha kufanya mambo ya kiungu. Ni msaidizi kwa sababu pale ambapo tunashindwa kuisoma Biblia na kuielewa, akishajaa ndani yetu, yeye anatufundisha kuisoma Biblia, kuitafakari na kuielewa. Ni msaidizi kwa sababu pale ambapo tunasikia tumechoka, hatuwezi kuomba, yeye Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba. Ni msaidizi kwa sababu pale ambapo tunasahau mambo, yeye anatukumbusha. Na ujue kanuni ya kiungu, anatumia neno la Mungu lililoko ndani yako ili kukusaidia. Na kama huna neno, ina maana huna msaada wa Mungu. Lakini Roho Mtakatifu anachomoa katika lile neno, anakukumbusha, analileta lile neno mbele yako na linakuwa silaha ya kumpiga nayo shetani. Kwa hiyo ili kushinda dhambi tunahitaji hii nguvu ya kiungu. Ili kutimiza agizo la kiungu tunahitaji hii nguvu ya kiungu. Na ishara kwamba umejazwa Roho Mtakatifu kama tulivyosoma katika Matendo 2 ni kunena kwa lugha. Wale mitume walinena kwa lugha mpaka ile jamii iliyowazunguka walishangaa. Wakasema hawa watu wote si watu wa Galilaya? Inakuweje tunasikia kila mtu anasema kwa lugha zetu? Na unaweza kuona lugha zilizoorodheshwa pale ni nyingi. Ina maana kwamba huyu alikuwa ananena Kigalatia, huyu Kiebrania, huyu Kisamaria, huyu Kiyahudi, huyu sijui kiwapi kiwapi, mpaka wakabaki kushangaa. Wakawa wanasema inawezekana hawa wamelewa. Lakini Roho Mtakatifu anathibitika kwa kunena kwa lugha. Na Roho Mtakatifu anafanya kazi na watu wenye juhudi katika kumtafuta Mungu. Ukijazwa Roho Mtakatifu leo, kama hautaomba, hautamtafuta Mungu, wala hutasikia hiyo sauti yake ya kunena kwa lugha. Lakini kama umejazwa leo ukawa na hamu ya kuendelea kunena kwa lugha, kunena kwa lugha, kuomba kwa lugha, ukawa unatafuta kila wakati, unajifungia, unaabudu katika lugha, utashangaa ya kwamba huyo Roho Mtakatifu anakunenepesha ile roho yako ya ndani, ule utu wako wa ndani unanenepa kiasi ambacho unaweza ukajikuta umekuwa jasiri na ni rahisi kudumu katika ule uthabiti wa imani. Tunampokeaje? Tunapokeaje hii nguvu ya kiungu? Tunampokeaje huyu Roho Mtakatifu? Tunaona mitume walikuwa wanaomba na ghafla hiyo nguvu ilishuka kutoka mbinguni. Ina maana walikuwa wanaomba, walikuwa na kiu, walikuwa wanasubiri, walikuwa wanatamani hiyo kitu ni kitu cha namna gani. Kwa hiyo kwa sababu tayari mioyo yao ilikuwa na kiu, huyo Roho Mtakatifu alishuka kwa urahisi. Lakini katika Matendo 10 mstari wa 44, mstari wa 46, labda tusome huo mstari mmoja kwa sababu ya muda. Katika Matendo 10 mstari wa 46 tunaona ya kwamba walipokea Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono.
Matendo 10 mstari wa 46, neno la Mungu linasema, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu, ndipo Petro akajibu. Niendelee?
Anzia 44.
Nianzie 44. Okay. Matendo 10:44 inasema, Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu.
Petro alipokuwa akisema nao, ghafla Roho Mtakatifu akashuka. Wakashangaa kwamba hawa watu hata hawakuwa wameokoka, lakini kwa sababu walisikia lile neno na ndani ya mioyo yao wakatamani nguvu ya kiungu ndani yao, Roho Mtakatifu alishuka akawabatiza na wakaanza kunena kwa lugha. Lakini nataka tuzungumze juu ya kuwekewa mikono. Matendo 19 mstari wa 6 na wa 7.
Matendo 19 mstari wa 6 na wa 7, neno la Mungu linasema, na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri, na jumla yao walipata wanaume 12.
Alipoweka mikono juu yao. Matendo 8:17, Matendo 8:17.
Matendo 8:17, neno la Mungu linasema, ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu.
Anayeachilia hiyo nguvu ni Yesu mwenyewe. Hivyo Roho Mtakatifu kama lilivyo jina lake haishi mahali pachafu. Haishi mahali pachafu. Ashukuriwe Mungu, maana Yesu anayeona mioyo, huyu ndiye anayeachilia hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu huyu Roho anaingia katika moyo ulio msafi na anafanya kazi na mtu ambaye ana moyo msafi na yuko tayari kumtumia Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anamtumia mtu aliyeko tayari, kama nilivyosema. Anapenda sana waombaji, si wasengenyaji. Roho Mtakatifu anafanya kazi na waombaji na si wasengenyaji. Anakaa na watu wanaopenda kumsifu Mungu na si watu wa mizaha. Watu wa sifa na si watu wa mizaha. Anakaa na watu wanaosoma neno la Mungu, sio watu wanaochati mitandaoni na kuangalia movies. Roho Mtakatifu anapenda kupewa nafasi na kusikilizwa. Anapenda kuongea katika mazingira ya utulivu, mahali ambapo watu wako rohoni. Sasa nisikilize. Nilisema ya kwamba watu wengi wanaokoka na wanarudi nyuma kwa sababu wanakosa hii nguvu ya kuwawezesha waende mbele. Nikasema watu wanaokoka lakini hawabadiliki kwa sababu wanakosa hii nguvu ambayo inaleta nuru ndani ya maisha ya mtu na inaleta mwelekeo mpya katika maisha yetu. Na nikasema watu wanaokoka wanafika mahali wanachoka na kukata tamaa kwa sababu ya kukosa hii nguvu. Mpendwa msikilizaji, ninataka kukuuliza ya kwamba je, ulipokea Roho Mtakatifu ulipoamini? Umekuwa na maisha ya kusuasua. Umekuwa na maisha ambayo hayasomeki. Haijulikani kama wewe ni wa Mungu au ni wa Ibilisi.
Maana kila wakati unaonekana wewe ni vuguvugu. Tatizo lako unahitaji nguvu. Inawezekana umewahi kutoka huko nje ukaanza kuambia nimeokoka, ukapigwa mawe, ukajikuta sasa unabaki katikati, huwezi kwenda mbele. Na kama hauna hii nguvu, ni rahisi shetani kukushawishi. Ni rahisi shetani kukushawishi. Leo hii umeokoka, umeamua kumpa Yesu maisha yako. Wanakuja marafiki zako, wanakuambia bwana we, hii kuokoka haiwezekani. Ah bwana, sasa ndio inakuwaje? Oh sijui nini. Wanakusemesha ile lugha ambayo mlizoea kuongea kwenye vijiwe vyenu. Pasipo hii nguvu huwezi kuwashinda. Lakini ukiwa na hiyo nguvu utasikia ndani yako kabisa, hawa wakimbie, wakimbie. Hawa achana nao. Nguvu ya kuachana na marafiki walioko gizani inapatikana kwa Roho Mtakatifu. Kuna siku moja tulikuwa tunazungumza, tunasoma neno la Mungu mahali na vijana. Nikawaambia, tukasoma lile andiko linalosema nuru na giza hazichangamani. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Nikawauliza, wewe umeokoka, grupu lako ni la watu ambao hawajaokoka. Mnapokutana mnafanya nini? Giza na nuru. Rafiki yangu mmoja akaniambia, yani hiyo ndio haiwezekani, mimi siwezi kuwaacha marafiki zangu. Yani ni ngumu, pasipokuwa na hii nguvu hakuna jinsi unaweza kuachana na marafiki zako ulioshibana. Wewe ni binti, ghafla umeamua kumpa Yesu maisha yako. Alafu unajikuta ulikuwa na boyfriend labda wawili. Labda wawili. Sasa ukishaondoka katika yale magoti ya kutubu, kitu cha kwanza ni kukata mawasiliano na uovu. Sasa unatakiwa uwaambie wale watu kwamba jamani, mimi nimeamua kuokoka, kwa hiyo urafiki wangu mimi na wewe basi. Ninasema hivyo kwa sababu ninaelewa maana ya girlfriend na boyfriend wa leo. Ingelikuwa zamani zetu ni marafiki tu ambao hawana chochote.
Amen.
Lakini leo ni waovu. Mtu akikwambia huyu ni boyfriend wangu, huyu ni girlfriend wangu, wanazini kabisa na wala hawana hofu. Na makanisani wapo. Sasa ukishaokoka, kitu cha kwanza kumwambia aisee, nimeshapiga saluti kwa Yesu, Yesu ndiye rafiki yangu kuanzia sasa. Sasa huo ujasiri wa kukata mawasiliano na marafiki wale wa zamani unapatikana kwa hii nguvu ya kiungu.
Amen.
Kwa hiyo vile ambavyo utajitoa kuwa karibu na Roho Mtakatifu, vile ambavyo tunaweza tukaruhusu hii nguvu ya kiungu ifanye kazi katika maisha yetu, ndivyo ambavyo tutatengwa na ulimwengu, lakini tutasogezwa karibu na Mungu. Roho Mtakatifu anatamani kututumia. Kumbuka yeye ni Roho. Anatamani kumtumia mtu ambaye anaishi maisha matakatifu. Anatamani akusaidie kuomba, anatamani akusaidie kusoma neno na akupe tafsiri ya neno. Anatamani akuingize katika kumwabudu Mungu, lakini kwa sababu hatumpi nafasi, ndiyo maana unaona tunaishi maisha kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu. Na ndipo nikasema ili tuweze kuwa thabiti, tukadumu katika uthabiti wa imani, tukawe na maisha ya ukomavu wa kiroho, ni lazima tuiruhusu hii nguvu ya Mungu itende kazi katika maisha yetu. Yesu akasimama akatangaza, kila aonaye kiu na aje kwangu anywe. Wakati mwingine unaweza ukajikuta unasikia Roho Mtakatifu anakusukuma kuomba. Unamsikia kabisa anakusukuma kuomba, lakini nguvu ya kuomba huna. Lakini ukiwa mnyenyekevu na mtii, unaweza ukatafuta mahali pa utulivu ukaanza kuimba. Unapoanza kumwabudu Mungu, Unaweza ukashangaa tayari unasikia nguvu, unasikia nguvu, unaanza kumwabudu katika lugha, unaanza kunena kwa lugha, na Roho Mtakatifu anakuongoza ni kitu gani unahitaji kuomba. Roho Mtakatifu ana nidhamu na ni mpole na mnyenyekevu. Anakaa mahali pa watu wenye nidhamu. Ninajua maswali ni mengi hapa. Mtu mwingine ananiambia sasa, mimi ni hata nikienda kuomba sineni kwa lugha. Nifanyeje ili niendelee kuichochea, kuchochea, kuchochea huyo Roho Mtakatifu ili niendelee kunena kwa lugha? Tafuta pambio ya kuabudu ambayo inagusa moyo wako, inaweza ikakuzamisha na ukamgusa Mungu. Hiyo ndio wimbo ambao unatakiwa uende nao mbele za Mungu. Tafuta chumba chako cha ndani penye utulivu. Hebu anza kumwabudu Mungu. Mwabudu taratibu, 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 taratibu. Ghafla utashangaa unaanza kunena kwa lugha. Kuna pambio ambayo huwa naipenda sana sana sana, na nikiimba hiyo ninajua lazima kuna nguvu ya Roho Mtakatifu itashuka juu yangu, itaongezea kile kilichoko ndani yangu. Lakini kabla sijakuimbia, hebu tukupe namba za simu, maana nikimaliza kuimba nitakuruhusu uulize maswali.
Amen. Msikilizaji wa Shalom FM, na namba ya wewe kuweza kutufikia hapa studioni ama kutupigia ni kupitia 0768 97 30 00. Hiyo ni namba ya kutupigia, lakini pia namba ujumbe mfupi ni kupitia 0620 564 722. Hiyo ni namba ya ujumbe mfupi. Kama una swali, kuna mahali hujaelewa, tupigie mama.
Naona unasoma haraka haraka, unataka wimbo nini? Itabidi tuimbe wote aise.
Okay. Namba ya kutupigia msikilizaji ni kupitia 0768 97 30 00. Hiyo ni namba ya kupiga. Ya ujumbe mfupi ni 0620 564 722. Mama, karibu.
Asante. Tuimbe wote. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe Yesu, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Kiu, hamu, nafsi yako itamani kushiba nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Nafsi yako itamani maisha yako yawe yamejaa nguvu ya kiungu. Nafsi yako itamani kusogezwa karibu na Mungu. Ninapoimba wimbo huu, siimbi kwa sababu ni wimbo, siimbi kwa sababu ni pambio, lakini naimba, ninaomba mbele za Mungu. Namwambia Mungu, oh, nafsi yangu inakutamani.
Amen.
Niweke karibu na wewe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu inakutamani. Na ili uwe thabiti, udumu katika imani, unahitaji hii nguvu. Unahitaji kutamani hii nguvu kila siku, kila saa, kila dakika katika maisha yako. Utajikuta unaishi katika uwepo wa Mungu.
Amen, amen. Mama, inabidi tufanye namna ukarekodi, kwa sababu Naona uko vizuri mno. Nilijaribu kuendaenda hapo lakini nikajikuta siendi. Nikigeukia jumbe anasema Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi nina shida ya kushika kitu hakikai, naweza nikapasua tu chombo ghafla na kadhalika. Nifanyeje mtumishi? Hayo husiana na somo letu. Nafikiri siku moja hii mama itabidi uje uizungumzie.
Sawa sawa.
Anasema shalom mama, Mungu akubariki sana kwa somo lako zuri la leo. Kwa kweli nimebarikiwa mama, Mungu akuinue viwango vingine zaidi. Anaitwa Samwema. Samwema, ubarikiwe sana. Anasema shalom mama, nauliza watu wenye mizaa ni watu wa aina gani? Huyu ni Lucy. Sasa mama, kabla hujamjibu Lucy,
Zaburi 1:1.
tuongee na huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Tunasema na nani kutokea wapi?
Naongea na kijana Mafunuo kutoka Sekei.
Kijana mwenye mafunuo, karibu.
Asante sana, nimesikiliza mahubiri kwa kweli. Mungu amenibariki sana maneno na mahubiri ya leo kwa kweli. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kweli tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, maana pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi chochote.
Amen.
Kweli mahubiri yamenisaidia sana, yamenivusha kutoka hatua hata hatua nyingine.
Sawa sawa. Amina, amina. Na kuichochea.
Tumombe Mungu awafunulie watumishi wake ili waweze kuhubiri kweli ya Mungu pasipo kuhubiri kwanza mafanikio, ili wahubiri kwanza namna ambavyo tunaweza kumfikia Mungu.
Amen.
Amen. Ubarikiwe sana, endelea kuitegea sikio Shalom FM.
Amen, amen.
Hiyo ilikuwa ni kwenye upande wa simu. Upande wa ujumbe, Lucy aliuliza mama ya kwamba watu wenye mizaa ni watu gani?
Watu wenye mizaha ni watu ambao wanakutana tu kwenye vijiwe, wanaongea maneno yasiyo na maana. Maneno yasiyo na maana. Mwambie akasome Zaburi ya kwanza sura ya mstari wa kwanza.
Amen. Nikiendelea na jumbe, anasema anaitwa Emmanuel kutokea Kisongo. Swali langu, je, unaweza kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha kama umebatizwa na maji madogo?
Ya, unaweza. Chochote chaweza kutangulia.
Amen.
Tuliosoma katika Matendo sura ya 10 mstari wa 44, Petro alipoenda kwa Kornelio. Kornelio alikuwa bado hata hajaokoka na wale watu waliowakusanya. Lakini alipokuwa akizungumza nao neno la Mungu, Biblia inasema Roho Mtakatifu alishuka. Wengine wanajazwa Roho Mtakatifu kabla ya kubatizwa na maji mengi, lakini wengine wanabatizwa ndio wanajazwa Roho Mtakatifu. Ni Roho Yesu mwenyewe atakapoamua kwamba huyu mtu sasa anahitaji hii nguvu. Lakini pia kiu ya mtu inaweza kumfanya ajazwe hata kabla hajabatizwa.
Aliuliza maji madogo mama, naona umesema maji mengi.
Ndio yawe maji madogo, yani unajua ni process kwamba huyu mtu ameokoka, lakini anaweza akajazwa Roho Mtakatifu hata kabla hajakamilisha.
Okay.
Maji madogo yana maana ya kwamba
Amen. Anasema Bwana Yesu asifiwe, nikisoma Biblia naweza kujazwa Roho Mtakatifu?
yeah, kiu tu, ile kiu, yani kama unasoma Biblia lakini tayari ndani yako una kiu ya kupokea hiyo nguvu, unaweza ukajikuta unanena kwa lugha.
Utapokea. Anasema jamani mami, mafundisho mazuri, lakini mimi ni mchanga niliyeokoka, niliwahi jazwa na Roho Mtakatifu, lakini baadaye marafiki yangu, nafikiri hapa anasema marafiki zangu wakanibadilisha, nimekuwa nikifanya mauchafu mengi, lakini moyoni namtamani sana Roho Mtakatifu, lakini naogopa hata kumwomba Mungu kwa vile nilivyo mchafu. Nifanyeje jamani mami?
Kidogo tu nitakuongoza sala ya toba, alafu utakuwa safi. Sasa una hakika ya kuendelea na Roho Mtakatifu.
Anasema shalom mama, nimebarikiwa mno na umeniongezea hatua nyingine kiroho. Mungu akutunze. Naitwa JPM wa Arusha Simoni.
Yani amina, amina. Arusha Sinoni labda.
Anasema Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jennifer kutokea Arusha. Huwa natamani kuomba lakini najikuta naomba kidogo. Anasema shalom shalom mami, mimi namtamani sana Roho Mtakatifu afurike ndani yangu, lakini sana najaribu kujiweka karibu na Mungu ili anijaze Roho Mtakatifu, lakini najikuta naomba mpaka namaliza kuomba sijanena kwa lugha. Anaitwa Recho. Anasema nataka nizimalize zote mama, afu nikupe nafasi. Anasema Bwana Yesu asifiwe mtumishi, mama nisaidie, huwa natamani sana nguvu za Roho Mtakatifu lakini sijawahi kunena kwa lugha, nifanyeje? Mage Charles. Anasema shalom watu wa Mungu, binafsi nahitaji kuuliza, je, mimi ambaye moyo wangu nahangaika nao usiwe na uchungu, je, roho ambayo Ili nifanyeje? Ninene kwa lugha nitarejea vipi? Huyu ni Chale kutokea Sanawari. Chale ana uchungu moyoni, atarudije ili aweze kunena kwa lugha? Nafikiri nimalize na Chale.
Labda kwanza asamehe, awaachilie hao watu ambao wamekuwa sababu ya yeye kuwa na uchungu. Katika uchungu kuna mavamizi ya adui. Na hata angelikuwa ananena kwa lugha hiyo nguvu ingeisha, kwa sababu huo uchungu unanyonya kiroho.
Amen.
Ukishakuwa na uchungu na manunguniko na lawama, Mungu anakupa kisogo. Kwa hiyo unabaki wewe na uchungu wako. Fanya hivi, tangaza rehema. Mwambie Mungu akupe nguvu ya kusamehe, uachilie hao watu, utubu na kuomba msamaha, alafu sasa unaweza kupokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu.
Mama, maswali yamekuwa mengi, natamani utaje namba yako ili baada ya kipindi wakupigie.
Okay, 0745 97 90 40. 0745 97 90 40. Una message, una maswali, kesho saa 11 tutakutana hapa tumalize hizo habari za kunena kwa lugha. Nimeona hata huku kuna maswali mengi kwenye hii simu yangu huku. Tayari watu wanajibu, na ninajua watu wengi wana kiu ya kunena kwa lugha. Kesho tutaendelea kidogo, alafu tutapata nafasi ya kuabudu pamoja na kuimba, na Mungu atafanya.
Karibu mama, tuhitimishe.
Tuombe. Naomba unifuatilie wewe ambaye unataka kuokoka, unasema maisha yangu ni machafu, naogopa hata kuomba Roho Mtakatifu. Mungu ni wa rehema nyingi, akikusamehe hakumbuki dhambi zako zote. Kwa hiyo ukishatubu, naomba ujiachilie kabisa, ujue Mungu amekusamehe, amekuosha na una ujasiri wa kwenda mbele za Mungu ukiwa mtoto wa Mungu. Naomba urudie sala hii. Baba, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase. Nijaze nguvu ya Roho Mtakatifu ili niishi maisha ya kukupendeza katika jina la Yesu. Amen.
Amen, amen.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye anatamani kunena kwa lugha. Asante Yesu, maana unapenda watu wako wapokee hii nguvu ili waweze kuishi maisha ya kukupendeza. Ninaomba ukaachilie nguvu hii ya Roho Mtakatifu kwa kila mwenye kiu na kila ambaye anasikia hayuko salama, ukamtakase, ukamsafishe katika jina la Yesu. Amen.